Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kwa muda ili kupisha mechi za kimataifa ambazo zinaihusu timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika wakati huo huo klabu zimeendelea kujinoa katika namna tofauti tofauti, ambapo Yanga wao wameamua kusalia kule kule Avic Town wakifanya mechi za kirafiki kadhaa, na siku ya jana wamefanya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya KMC ya hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Yanga wakawa wameibuka kwa magoli 2-1. Katika mchezo huo Bernard Morisson akawa ameripotiwa kwamba alifunga bao, lakini pia akipokea asisti kutoka kwa Juma Shaban, na wakati huo huo bao la pili likifungwa na Bigirimana Gael huyu, wakati asisti ikitoka kwa Bernard Morisson, na kuifanya Yanga sasa kupata mabao 2-1 ambalo likifungwa na KMC. Kupitia katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, klabu ya Yanga baada ya mchezo huo wakiwa wameambatanisha picha mbalimbali ambazo zinaonesha wachezaji wakiwa katika mchezo, wameandika: leo jioni tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC FC na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika upande wa klabu ya Yanga, wao wakiendelea kujifua zaidi kwa ajili ya maandalizi tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa ambayo iko mbele yao, ikiwa tayari sasa klabu ambayo wataanza nayo katika hatua ya awali kabisa kutoka Sudan huko, klabu ya Zalan, wao wakiwa wametangaza kuwa mechi zao watazifanyia hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.